Mimi nilikuwa niko nyumbani kwa sababu kama ni mkwe wangu na tunaishi jirani na nyumbani, sio mbali. Kwa hiyo niliingia ndani mwao. Baada ya kuingia ndani nikakuta tayari wameshakula chakula pamoja na hicho kitu ambacho kwa kiliwafanyia matatizo. Lakini kwa muda huo kwanza ilikuwa bado hamjatokea tatizo. Lakini sasa wakakaa, baadaye kuna mmoja kati yao akasema kwamba anahisi kizunguzungu. Kwa hiyo baada ya kueleza hivyo tukakaa kidogo, baadaye na mwingine wa pili akasema mbona na mimi najihisi kizunguzungu, najisikia vibaya. Vipi? Kwa hiyo wakaanza kushuku kidogo kwamba ila si tuwezi kula leo pengine mfanya matatizo au vipi, au kuna kitu gani kitokea. Sasa baadaye walichokuja fanya wasiwasi zaidi, kuna kuku wachanga ambao kwa mle ndani ya nyumba yao walikwenda kudonadona kwenye ile miba ambao kwa walikula pale chini kwenye kitoweo, ile kitoweo. Sasa baada ya kudonadona ile miba, vile vikuku vingine vilikufa pale pale. Kwa hiyo wakaona hata haiwezekani, itakuwa hili ndio tatizo. Kwa hiyo tukaanza kuwatafutia kwa hatua ya mwanzo, tukaanza kuwatafutia maziwa na tukajua kwamba itakuwa washadhurika na ile kitoweo alichokula. Kiufupi ni samaki wa aina ya bunju, jina lake aitwa bunju. Kwa hiyo baada hapo tukawatafutia maziwa, tukawapa wote mle ndani ya nyumba. Kwa hiyo wawili wakaanza kutapika mule pale pale. Lakini baada ya kutapika tayari washaanza kulegea legea mwili, na wengine kama baba ya mtu ajikaza kaza, lakini namuona tayari kankua akitembea za kusepetuka sepetuka hivi. Nikamwambia tulia. Kakitaka anambia sijui nitaka nikamchukue, nitachukua simu yangu chaji mbuyuni. Nikamwambia kwa hali ulio na wasiwasi na hali hivyo watoto walivyo, na wewe kama wajisikia vibaya hivyo huwezi kwenda huko mpaka ukarudi. Kwa hiyo akakaa kitako, nikamwita babake ambaye ni mke wake huyu babake mke wake, nikamueleza ile tatizo, na baadaye hapo ndio tukawaza maarifa ya kwamba tuwapeleke hospitali. Kwa hiyo moja kwa moja tukaenda tukakodi gari tukawachukua. Na ilikuwa kwanza tukakuja na wawili ambao kwa hali zao zilikuwa mbaya, lakini ndio baadaye kila mmoja anambia basi kwa ni tatizo hili, na huyu kamkula na huyu kamkula, na kwa hiyo nyumba nzima. Kwa hiyo ikabidi wote tukaingia kwenye gari tukawaleta hapa. Baada ya kuwaleta hapa wakafanywa huduma, na usiku kidogo ulipokuwa mkubwa hali zao wengine wengi zikawa ni mbaya zaidi. Lakini hata hivyo waendelea na huduma hivyo hivyo, wakapewa drip, wakapewa shindano, wakapewa na madawa mbalimbali za kutapisha. Kwa hiyo kawa usiku wa kuchwa waendelea kutapika, usiku wa kuchwa waendelea kutapika. Na kwa bahati mbaya mmoja kati ya hao ambaye ni mdogo mdogo mwenye umri wa miaka kama miaka 3 na nusu hivi mpaka 4, yeye akafariki. Alifi hapa hapa. Yaani tulitoka naye nyumbani hajaona athari ya aina yote, mtoto wa miaka 3 na kama na nusu. Lakini kutoka kule nyumbani mpaka kufika hapa, hawa wakubwa alikuwa tayari washalegea, lakini bado ilikuwa hana athari yoyote. Alikuja anza hapa kutapika mara mbili tu, lakini baada ya kutapika mara mbili tu, lakini sana ndo baadaye akakosa pumzi. Kwa hiyo mdogo akakosa pumzi, ikabidi akafariki. Lakini si kwamba walijua kuwa atakuwa na matatizo, kwa sababu ni samaki ambayo yaliwa kawaida. Ni samaki aliwa siku nyingi tu kawaida, lakini inatokezea mistake, ikabidi ule bunjo wenye pengine kala kitu ambacho kwa ni cha sumu. Kwa hiyo na wewe ukimla kwenye maini yake pengine ikawa ni machafu ukadhurika. Lakini si kawaida, ni samaki aliwa kawaida. Asante sana. Inshallah.